Mtanzania maarufu anayefahamika kwa jina la Benjamin Fernandes asaini mkataba na kampuni kubwa la mitandao linalofahamika kwa jina la Google katika huduma ya Google Pay. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba ikiwa ni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa habari njema za Mtanzania anayefahamika kwa jina la Benjamin Fernandes zinazotokana na juhudi zake kubwa baada ya kuiona fursa ya kuanzisha application ya simu ya kutuma pesa inayofahamika kwa jina la Nala, ambapo hatimaye baada ya majadiliano yasiyopungua mwaka mmoja, kampuni ya Kimarekani inayofahamika kwa jina la Google imeridhia na kusaini mkataba wa ushirikiano na kampuni ya Nala. Aidha, kampuni hiyo ya kutuma pesa ya Nala imezidi kupasua anga kimataifa, ambapo ni wiki mbili tu zimepita toka isaini mkataba mwingine wa ushirikiano na kampuni ya Apple ambao utawezesha wateja wa Nala kufanya miamala kutokea Apple Pay. Kampuni ya Nala inakuwa kampuni ya kwanza ya Kitanzania kusaini mikataba hii mikubwa na wakongwe wa makampuni ya mitandao, yani Google pamoja na Apple, na vile vile inakuwa kampuni ya kwanza Tanzania kuwezesha njia nyingi zaidi za malipo ya kimataifa, bila kusahau pia kwamba inakuwa kampuni ya kwanza ya Kiafrika kuwezesha Google Pay kwa wateja wake wote. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Bwana Benjamin Fernandes amesema kwamba, hapa namnukuu, lengo letu ni kufanya iwe nafuu na rahisi kutuma pesa Afrika ili kufungua fursa nyingi za kiuchumi na kibiashara. Hii ni habari njema kwetu, ambapo sasa inakuwa rahisi zaidi kutuma pesa kutoka Uingereza na Marekani kuja Kenya au Tanzania kwa kutumia app ya Nala. Ikumbukwe kwamba Mtanzania huyu anayefahamika kwa jina la Benjamin Fernandes alikuwa ndiye Mtanzania wa kwanza kushinda mashindano ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika kutengeneza application ambayo yalifanyika huko Afrika ya Kusini na kushinda nafasi ya kwanza na kupewa zawadi ya kitita cha pesa nyingi ambazo zilimwezesha kuweza kufanya mambo yake ya kibiashara. Kuanzia hapo alianza kufanya juhudi kubwa katika kupambana kuhakikisha kwamba kampuni yake ya Nala inapiga hatua kubwa za kimataifa, na hapo ndipo hadi leo hii tunaweza kushuhudia mafanikio yake makubwa ambayo yamekuwa ni alama kubwa katika nchi ya Tanzania na Afrika yote kwa ujumla. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayefahamika kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo.